Bana, Young Africans ndio mabingwa mara nne mfululizo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema bila shida wala shaka yoyote. Huenda shabiki wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba anaumia kwa sababu bingwa wa Yanga umechukuliwa mikononi mwao. Yaani ile inaitwa mtu anakupokonya tonge mdomoni, alafu una njaa kweli kweli, inaumaga hiyo, lakini ndio hivyo tena, haina jeans. Mambo ni mengi kweli kweli, tuko naye hapa Godlisten Muro, unakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, lakini kubwa zaidi bwana, wacha pia nikujuze ya kwamba kipindi hiki kinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Ukinunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Kwa nini uteseke? Ulale na mabeseni pamoja na masufuria wakati Bati Quality ipo, tena ipo kwa ajili yako. Njoo kiwandani na shilingi 21,500 tu ujipatie bati original yenye warranty ya miaka 10. We unasubiri nini? Fanya haraka uweze kupata kitu kizuri zaidi. Godlisten Muro, uko vizuri?
Ya, mvua zikinyesha wanaanza
Unatafuta beseni, sufuria, kikombe ili ukinge panapovuja.
na usiku wanavyokwepa yale matone kama vile players wanapita kwenye koni zile.
Hatari hiyo.
Hatari.
Sasa hiyo sio nzuri.
Ya, kabisa.
Njoo tukuuzie bati nzuri kwa gharama nafuu ili ulale vizuri, uenjoy na familia yako isipate maluelue usiku.
Ulale bila maluelue. Kabisa kabisa.
Bwana Godlisten Muro, dabi nzuri kweli kweli iliyobeba hatima ya ubingwa.
Naam. Yes. Kabisa.
Mwisho wa siku Young Africans anaonyesha kwamba yeye ni mbabe, anamtandika mabao mawili mazuri kweli kweli klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na anakuwa bingwa mara nne mfululizo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Kabisa.
Mengi tuliyagusagusa, lakini kiwango cha Pacome Peodoh Zouzoua, kila mtu alishangaa na kuacha mdomo wazi. Nataka nijue Godlisten Muro, Pacome Peodoh Zouzoua kwa hiki ambacho amekionyesha kwenye dabi ya Kariakoo, kwako ni mchezaji wa aina gani? Lakini pia Muro, zile tetesi hadisi za MVP kama vile zitakuwa zimeishia hapa.
Wanataka kunichonganisha au sio?
Hapana.
Na wale ambao watakuja na namba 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 namba.
Watu watataka namba zizungumze. Ndio.
Yeah, nafikiri Pacome amethibitisha daraja lake msimu huu.
Ndio.
Inawezekana msimu uliopita daraja lilikuwa linabebwa sana na Aziz Ki, ukimtoa yeye kidogo Faisal Salum kwa upande wa Azam, na ndo walikuwa top, sio tu kwenye namba za mabao ambao walikuwa ni wafungaji bora namba 1 na namba 2, lakini ile influence, athari ya mchezaji ndani ya kiwanja.
Okay. Sawa. Ndio.
Pacome kabla ya mchezo huu tu wa Simba wa leo alikuwa ameshafanya maamuzi ya kibabe kwenye mechi nyingi sana.
Yes.
Rejea mechi wanamfunga Azam pale Chamazi 2-1, akifunga bao na akifanya vitu vingi vya hatari sana.
Ndio. Sawa.
JKT anafungwa 2-0 pale Chamazi, achana na ile sare ya Isamuyo. Angalia mechi dhidi ya Namungo ugenini na kadhalika. So utaona vitu vile ambavyo vimekuwa vikimbeba mara zote, uwezo wake wa kiufundi, dribblings, uwezo wa kukokota, uwezo wa kupasia, uwezo wa kutoka kwenye kundi kubwa la pressure ya wapinzani na kuweza kutafuta solution ya kwenda upande wa pili, ni kitu ambacho kwake kimekuwa kinamfaidisha na kinamweka kwenye daraja lake la tofauti.
Yes.
Lakini utaona kwenye mchezo kama huu ambao mara nyingi hauhitaji sana timu iwe bora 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 kimbinu. Kuna wakati unasema ubora wenu wa kimbinu, unaweza ukafika sehemu ukagota, ukahitaji kuona mchezaji anajiinua kwenye uwezo binafsi.
Yes. Ndio.
Hapa ndipo ambapo mara nyingi tunamzungumza Pacome, tunamzungumza Max, tunamzungumza Mudathiri na kadhalika. So kwa performance yake ya mchezo huu wa leo, ilikuwa unamhitaji mtu kama Pacome kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ulikuwa unajaribu kuangalia, kuna nyakati ambazo ulikuwa unamuona Dube anabakia ana hold tu mipira peke yake, anarudi nyuma mpaka hatua 5 6 kutafuta kuangalia nani anakuja kwa wakati nimpasie.
Yes. Ndio. Sawa.
Kuna wakati Max ulikuwa unaona anafanya movement chache tu ndani ya kiwanja, lakini kila nyakati ambazo Pacome alikuwa ana receive ulikuwa unaona kuna madhara ya moja kwa moja kwa Simba. It's either anakwenda kutengeneza tukio la free kick ama anaingia mwenyewe kwenda kufanya attempt. Sasa angalia first half, mapema tu anapata kadi ya njano.
Yes.
Mapema tu mwamuzi Amin Mohamed Amin anamuonyesha kadi ya njano kuashiria kwamba alikuwa amedive, amemdanganya, lakini tayari ingekuwa kuna contact ndogo tu, unaona solution alikuwa anaitengeneza pale.
Yeah.
Na hicho ndicho kitu ambacho Pacome anakipenda. Anatokea kwenye maeneo ya pembeni, lakini eneo lake analo operate sana ni kwenye half space, nafasi kati ya beki wa pembeni na beki wa kati. Akija ndani kwenye boksi atataka hold kwanza, Aidha apate faida ya kutengeneza nafasi nzuri zaidi ama kutengeneza nafasi ya madhambi ambayo inakuwa ni faida kwa timu yake. So unaweza ukaona performance yake ya leo inathibitisha kilele cha kile ambacho amekifanya msimu mzima.
Okay.
Inathibitisha daraja ambalo amekuwa nalo msimu mzima. Hata katika nyakati ambazo unakuta alikuwa na majeraha, anaporudi bado ulikuwa unaona standard yake ni ile ile.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni ngumu sana kuzungumza maneno mengi kuhusu Pacome.
Yes.
Inatosha tu kusema standard yake ambayo amekuwa akiilinda day after day inabakia kuwa ndio miongoni mwa funguo bora za Yanga dhidi ya timu nyingi ambazo imekuwa inacheza nazo msimu huu.
Okay.
Angalia movement ambayo ilikwenda kuzaa bao la pili. Kwanza bao la kwanza ambao ilikuwa ni penalty ambayo kapiga yeye.
Yeah.
Ni mara chache sana kuona mchezaji ambaye anaweza akaomba pasi nyuma ya ukuta wa wapinzani akaweza kucontrol na kutengeneza tukio ambalo ni la hatari, whether anakwenda kufunga ama anatengeneza contact.
Ndio.
Lakini Pacome, angalia wakati Kamara anatoka kwenye goli anakuja kuvamia ule mpira, Pacome alichoangalia ni kitu kimoja, nalipwa na bima ya afya, naenda kuifuata ile ile contact, whether nitaamka nikiwa mzima ama majeraha, lakini ile itakuwa ina faida kwenye timu.
Yes. Yeah.
Ndio ile unasema take risk for the team, unaingia kwenye maeneo hatarishi kwa ajili ya timu, au sio?
Okay. Yes.
Sisi kuna wakati inabidi uende kwenye maeneo hatarishi na usafiri wako, lakini una take risk for the family, urudishe mkate nyumbani.
Yeah. Ni kweli.
Sasa Pacome anafanya yale majukumu ya baba, naingia kwenye mazingira ya kutisha, nitatoka na majeraha, lakini mezani pale kuna pointi zitakuwa zinaongezeka.
Yeah.
Ameingia kwenye mwili wa Kamara, Kamara katoka mzima mzima. Pacome alipata faida, straight faida, kwa sababu yeye alikuwa wa kwanza kuugusa ule mpira.
Yeah.
Kwa hiyo tayari alikuwa na ile obvious goal scoring opportunity, alikuwa na OGSO, yani an obvious goal scoring opportunity, fursa ya wazi ya kwenda kufunga. Maana alikuwa akivuka pale kwa Kamara ni either anakwenda kuuwahi mpira yeye ama anafanyiwa faulu nyingine na kina Karaboue ambao walikuwa mbele yake.
Ndio.
Lakini angalia nafasi na utulivu wa ile nafasi ambayo ameitengeneza ya penalty. Ungewaza labda wakati huo nani anakwenda kupiga penalty? Ni Mudathiri, ni Aucho, ni Max? Bado akasema nipe jukumu hili. Azizi ndo alikuwa penalty taker wa timu.
Ndio.
Ingewezekana hata Dube akaomba, au sio?
Yes.
Lakini nipe hili jukumu. Kwa ukubwa wa mechi, Young Africans alikuwa anahitaji matokeo mawili tu leo kuwa bingwa, ni either sare ama ushindi.
Ndio.
Lakini ushindi unakuwa ni karibu zaidi. Hakunaga mtu ambaye anaiwaza sare ikaja sare.
Yes.
It's better anza kuwaza ushindi upate sare.
Ushindi alafu upate sare. Very sure.
Ana take penalty katika utulivu wa hali ya juu mbele ya golikipa ambaye amekuwa top msimu huu.
Ndio.
Lakini nafasi ya pili ambayo ndio amekwenda kutengeneza bao la Mzize, hapa ndio standard unaizungumza.
Okay.
Unajua standard ya mchezaji ambaye ana uwezo wa kiufundi mi huwa naipima kwenye macho yake.
Ndio. Sawa.
Unaweza ukajiuliza, Muro, unasema macho yake yanazungumza kitu gani? Mchezaji aliyekamilika kwenye eneo la kiufundi, yani technical ability, hawezi kuwa ana dribble akiwa anauangalia mpira hata siku moja.
Yeah.
Yani ukiona player anakokota mpira anautazama chini, bado yuko kwenye level ya chini sana ya kujifunza mpira.
Okay.
Sasa maana yangu ni nini?
Ndio.
Huwezi ukawa una dribble unautazama mpira alafu ukajua kuna nani anafungua nafasi.
Ni kweli.
Lazima macho yako yawe upright, yawe yamesimama juu hivi wima, kwamba na dribble huku chini najua ninacho dribble ni mpira, hauwezi kuondoka kwenye miguu yangu.
Ndio.
Lakini Mzize anatoka nyuma ya ukuta wa mbele ya ukuta wa Simba, anaomba nafasi nyuma ya ukuta wa Simba, anaupiga ule mpira outer.
Yes.
Brother, ni vitu ambavyo unaweza kuwa unaviona kwenye ligi za nje Europe na kadhalika.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Si kwa kupaka sana mafuta hichi, lakini unahitaji kuzungumza ukweli. Ule mpira anaukata katikati ya Kamara na defense yake ambayo haikuwa imemuona Mzize, anakimbilia blind side.
Yes.
Blind side ni ile upande upofu ambao tunazungumza defenders hawawezi kuumark. Wao wanajua tunamdhibiti Mzize anakuja mbele yetu. Lakini Mzize kwenye lugha tu ya picha bila mazungumzo inaitwa non-verbal communication, kwamba Pacome anashambulia ile zoni, weka pale.
Yes.
Mzize ana miti na ile mstari wa pasi ya Pacome, anachagua wapi pa kupeleka mpira.
Okay.
Na angalia Mzize alivyo finish. Yaani ni kwamba anakuambia kwa pasi hii na jicho lako Pacome, sitakiwi kukuangusha, lazima tuende kwenye kibendera kushangilia. That's what ambapo Mzize alichokifanya. So unamwangalia Pacome ambaye anapika bao, anatengeneza penalty, anafanya attempt.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Top top, yani ukitaja wachezaji ambao wameiparalyze Simba kwa mchezo wa leo, bado anabakia ni yeye. Mtu atakuja na comment atakwambia mbona amezuiliwa mara nyingi na Ngoma, amezuiliwa mara nyingi na Shabalala, amezuiliwa mara nyingi sijui na Kapombe.
Yes.
Lakini end of the time zile nguvu walizokuwa wanazitumia kudili naye ndio zinaendelea kudrain taratibu nishati yao. Yaani Cisco kusema kwamba ulimkaba sana Messi si tija.
Yeah.
Tija ni ile nguvu iliendelea kuwepo ya kumkaba au ilikuwa inapungua kadri anavyokuja.
Okay.
Kwa hiyo kadri anavyokuja ndio mtakaba, lakini ndio hivyo mnavyozidi kupunguza nguvu yenu ndani ya kiwanja.
Sawa.
Kwa hiyo ukimzungumza Pacome, anamaliza msimu katika gia ya juu mno. Anamaliza msimu akiwa amepiga mabao mawili kwenye mechi, akiwa amepiga bao zake 12 so far.
Ndio.
Unazungumza assist ya ngapi leo?
Assist ya 10.
Assist ya 10.
Yes.
Alianza mechi akiwa na bao 11, assist 9. Kwa hiyo takriban mchango wa mabao 22. Kumbuka hiyo tu ni takwimu, mabao 22.
Yeah. Yes.
Inawezekana ndani ya msimu ametengeneza nafasi nyingi ambazo zingetumiwa, maybe leo angekuwa na contribution ya about 35 40, kama watu wangekuwa wametengeneza nafasi ambazo ametengeneza yeye, angekuwa amezitumia.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu kuna baadhi ya nafasi ambazo si mara zote zitakuwa magoli, kuna magolikipa kufanya save nzuri, kuna defenders kuclear mipira, kuna blockings na kadhalika zinatokea, inawezekana ndio maana namba zinakuwa hizo. Lakini kama tunazungumza nje ya namba tunazozitazama, bado mimi huwa ni mfuasi wa mchezaji ambaye analeta ushawishi ndani ya kiwanja kabla ya hizo namba. Yaani ile influence yake ndani ya kiwanja ukimuona ni sawa na wachezaji wanasema plani yetu namba 1 ama plani A yetu ni 1 2 3 4.
Sawa.
Plani B ni fulani na sio mfumo, ni fulani.
Ndio. Ndio. Sawa.
Ndicho kitu ambacho utakipata kwa Pacome 100%. Nje ya majeraha unampata 100% kwa msimu, bado anabakia kuwa ni monster, monster kweli kweli.
Ndio. Bwana, wakati mbona anaendelea kuzungumza hapa, mimi naendelea pia kukukumbusha ya kwamba ukitaka MC mzuri, mziki mzuri, basi nione MC Cisco, nipo hapa, niko tayari kwa ajili ya kwenda kukuburudisha na kukufurahisha na kukusherehesha pia kwenye sherehe yako. Na nina huduma nyingi kweli kweli, MC na huduma ya mziki pia, lakini na huduma ya medsi, na huduma pia ya gari kwa ajili ya maharusi kama ni harusi, lakini kama itoshi bwana, na huduma ya picha pamoja na video. Zote hizo utazipata bila kusahau ofa ya champagne kwa gharama nafuu mno. Na ukumbini pia tutakufungia TV wakati matukio yanaendelea, utazame kwa gharama nafuu. Usiogope, nipigie, nisikilize, we ni kibwabwaja. Alafu kisha ukiona hizi gharama ni kubwa, basi na wewe njoo na gharama zako ulizopanga kwenye kamati yako, tutashauriana nini tufanye. Lakini haya yote utayapata kwa kunipigia simu yangu ya kiganjani ni 0782 055 044, ni 0782 055 044. Ukipiga hiyo namba nitapokea, tutazungumza vizuri na hakika hatutashindwana, tajiri yangu. Clement Mzize na yeye kama vile alikuwa kwenye kiwango bora kweli kweli.
Naam. By the way, nafikiri ukimtoa Pacome, ukimtoa Mudathir Yahya Abbas, of course walikuwa na performance ya wachezaji wengi, lakini Mzize kwa nini tunamzungumza kwa uspecial wake?
Ndio. Yes.
Ni kwa sababu alitokea bench kwenda kuchukua nafasi ya Dube.
Yeah.
Lakini je, alikwenda kusimama lile eneo ambao alikuwa anasimama Dube? No thank you. Aliipa team option nyingi, shambulia kutokea kulia, kutokea kushoto, na ilikuwa atengeneze nafasi nyingine za kutosha.
Yes.
Kuna move aliipata yeye 101 na goalkeeper Musa Papa Kamara ndani ya box kwenye sita, kashamaliza kila kitu. Ni yeye kuchagua engo ipi, nipeleke mpira kwenye nyavu ndogo ama kwenye nyavu kubwa ama nifunue bati la nyavu. Ilikuwa ni yeye tu, ule mpira akauchipu ukaenda upande wa kule wa nje kabisa ya uwanja. Lakini alikuwa na performance nzuri kufunga bao la ushindi la mchezo.
Ndio.
End of the time kuifanya safu ya ulinzi ya Simba kuwa busy full time.
Yes.
Aliona hayo magepi. Inawezekana pale kwenye benchi ya ufundi alikuwa anaelezwa na mwalimu, unaona pale ile space inaachwa sana, viungo wakabaji wakisogea ile space inaenda kaishambulia, na alikwenda kutimiza kile kile.
Ndio. Yeah. Sawa. Bwana, Godlisten Muro amezungumza mengi na mazuri. Mimi naitwa Cisco. Nguvu kubwa hapa pia tulikuwa tunapewa na Jaba Air Solutions International Trade. Mabingwa hawa wanasafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno ukisafirisha na wao mzigo, kwa sababu mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Lakini cha kufurahisha zaidi bwana, ukifika China watakupokea na watakupeleka kwenye Jaba Barber Shop, lakini kama wewe ni wa kike utapelekwa Jaba Beauty Salon kwa ajili ya kutengeneza muonekano wako uwe bora mno pale Guangzhou bwana. Hizo ndio saluni ambazo zinatikisa mpaka kwa Wachina wenyewe. Kwa hiyo nawe inabidi ufike ili ubadilishe muonekano wako. Lakini kubwa zaidi, Wajaribu Jaba ili uone tofauti, kwa sababu si kitoto. Mzigo unasafirishwa mara tatu ndani ya wiki moja, gharama zake ni nafuu, alafu pia usalama wa mzigo wako utabaki mikononi mwa Jaba. Mimi naitwa Cisco MC hapa, unaweza kusema Master of Ceremony. Nilikuwa naye hapa Godlisten Muro, nyuma ya kamera yuko Paco Mnyama. Kwa heri.